Ongwa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kilindoni. Kiukweli hasa leo na furaha kubwa kututembelea mkurugenzi hapa wa taasisi ya WIPAS. Taasisi hii imetusaidia hapa kuchimba kisima hiki na kinatusaidia katika mradi huu wa shule ya sekondari iliyokuwepo Kilindoni. Shule hii ni mpya, aliyotuletea fedha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wenzetu wa WIPAS. Kama unavyoona kushoto kwangu wameshirikiana pamoja na watu wa RUWASA. Tunashukuru sana kwa niaba ya serikali kwa sababu wao ndio waliotuletea hawa, na sisi kilio chetu kilikuwa kikubwa kiukweli. Hapa katika ujenzi huu wa shule ulikuwa ujenzi unakuwa mgumu kwa sababu tulishawahi kuchangishana fedha kwa ajili ya kuchota maji pipa moja shilingi 6,000 ndio bei rahisi, zaidi ya wiki mbili au tatu. Lakini kilio chetu kutokana na wenzetu wa RUWASA wakashirikiana vizuri na hii taasisi ya WIPAS, mwisho wa siku wamechimba kisima kinatusaidia na walimu wamekipokea kwa mikono miwili, na mimi kama mwenyekiti wa kijiji pamoja na wananchi wa eneo hili, kisima hiki kinawasaidia majirani. Na hivi sasa hivi mradi huu kama unavyoona madarasa yanaendelea, na hatimaye kimalizika tutajenga mnara hapa au tunaomba, maana sio kujenga mnara uongezeke zaidi. Baada huu uongezeke zaidi kwa sababu madarasa haya yako mengi. Mnara huu ni mdogo lakini madarasa yako mengi. Kama unavyoona kulia kwetu huku huwezi kufika kule, lazima uwe huko mnara mwingine. Tutakuomba Mheshimiwa Mkurugenzi wetu utusaidie, huu ni mfupi kama unavyoona, ni hali tu ya kutaka kidogo angalau wanafunzi wapate kuyapata maji yale yaliyokuwa wanaweza wakachota kwa muda mchache, lakini kwa muda mrefu maji yakifika kule utakuwa mnara mkubwa zaidi. Tunaomba lakini zaidi shukrani za dhati kabisa kwenye taasisi hii kwa kutusaidia, kwa sababu sio kisima hichi kimoja kwa hapa. Na kushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalieni maisha marefu, na kama mmemsaidia jitihada zake Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote akiwemo Mheshimiwa mkuu wa wilaya amepokea kwa mikono miwili, Mheshimiwa mbunge pamoja na mkurugenzi wote. Kiufupi sasa tumeshirikiana vizuri kisima hiki, na mpaka leo hivi nafikiria kinafanya kazi, hatimaye hatuna tatizo lile la maji kwa upande wa ujenzi wetu.
Shule inaitwa nini?
Hii shule kwa sasa hivi bado haijarudi jina, lakini naamini kabisa tayari tumeshapendekeza jina. Inawezekana wakati wote likarudishwa jina, lakini tunakushukuru sana tena, tutolee.
Rahim, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sadaqallahu alazim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake, fadhila yake, msaada wake na huruma yake kutupa neema kubwa sana, na hasa sisi kama taasisi ya WIPAS kuamua kuweza kufanya kazi hiyo kusaidia miradi ya maji kwa hasa wale wanaikuwa vijijini wanateseka sana, wengine wanatembea masafa marefu, na hasa kama mradi kama hii ya shule. Tunashukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kutujalia, na hasa ofisi ya RUWASA ya Mafia kutuongoza kuweza kuweka mradi hii wa maji hapa, na tumefurahisha sana sana kuona kweli maji hii imesaidia sana katika ujenzi wa shule hizi zote, majumba zote, darasa zote, nyumba ya walimu na haya yanajengwa kwa kutumikia na maji hayo. Kwa hiyo haya pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana, na washukuru viongozi wa RUWASA pamoja na viongozi wa Mafia pamoja na mwenyekiti wewe pia pamoja na kamati yako kwa ushirikiano. Nachoomba kisima hii iwe ya kudumu tafadhali, sio kisima iwe ya muda mfupi. Na kudumisha kisima lazima inatakiwa mara kwa mara kufanya ukarabati, kuangalia matunzo yake inakwenda vizuri na kuangalia usafi wake, na kama haiangalia usafi, maji ya kiziba, bomba ya kiziba, kisima inapotea. Kwa hivyo tunaomba sana sana msaidie kulinda kisima hii, hata mfadhili mwenyewe akija mwenyewe aliotolea hela hii akija hapa anafurahi, hapana. Kwa hiyo haya pia ni maombi kwetu kwenu, tunaomba ushirikiano mzetu, na inshallah tutazidi kushirikiana mambo mengine pia kwa upande wa elimu pia inshallah. Haya machache nakushukuru sana.
Toto, meneja wa RUWASA wilaya ya Mafia. Naendelea kushukuru taasisi ya WIPAS kwa kuwa Na moyo wa kujitolea kwenye huduma ya maji wilayani Mafia, na pia kwa kukubali kushirikiana na RUWASA kufuata miongozo ya utoaji wa huduma ya maji. Hapa tulipo ni eneo la shule mpya ya Kilindoni inayojengwa. Katika ujenzi wa shule hii haikuwa rahisi. Shule ilianza kujengwa na huduma ya maji ilikuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni kero ambayo imeletwa katika ofisi zangu za RUWASA kwa ajili ya kutoa kuona namna gani ya kupata huduma ya maji kwenye eneo hili ili kurahisisha ujenzi. Na kweli nilipowasiliana na watu wa WIPAS, mkurugenzi wa WIPAS, walikubali ombi letu na wakaja kufanya uchimbaji wa kisima. Kisima hiki kimechimbwa takriban mita 30 na kina uwezo wa kutoa lita 8,000 kwa saa. Kwa hiyo walituwezesha kisima, pampu pamoja na tenki ambavyo katika ujenzi wa vilisukuma kasi ya ujenzi wa shule. Kama unavyoona madarasa yote yamejengwa, vyoo, nyumba za ofisi za walimu na kadhalika. Kwa hiyo tunatoa shukrani za pekee nyingi sana kwa wenzetu wa WIPAS kwa moyo wao wa kujitolea kwenye kutusaidia huduma ya maji wilayani Mafia. Wamechimba visima 29, vinne vikiwa vimefungwa pampu za umeme, kimojawapo ni hiki, na 25 vimefungwa pampu za mkono. Tunaendelea kuwakaribisha sana kuendelea kutusaidia kwenye mazingira ambayo sisi bado hatujatoa huduma, na nyie WIPAS muweze kutusaidia maeneo haya. Hata visima hivi tunapokea kwenye maeneo yale ambayo ni ya pembezoni, ambao bado miundombinu yetu ya bomba haijafika. Kwa hiyo kule katika hatua za awali tunawasaidia watu kupata huduma kupitia visima hivi ambavyo na nyie mmeonyesha kwamba mnaweza mkajenga visima zaidi hata ambavyo ni vya mitandao midogo, na sisi tutawezesha utaalamu kuhakikisha kwamba tunakuwa na miradi ambayo ni endelevu. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Walive Ishaka, nipo katika kitongoji hichi cha Kigamboni Mafia. Tunashukuru wadhamini wetu wametudhamini kisima chetu cha WIPAS. Tulikuwa tunapata shida kubwa sana ya maji, lakini mpaka leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Wamekuja fadhili wetu, tunazindua kisima chetu. Tulikuwa tunaenda maji Dongo, tunahangaika sana, lakini mpaka leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata maji mazuri katika eneo hili la msikiti, na jirani hapa tuna madrasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu Allah wa nusalli ala rasulihil karim. Allahu ya Allahu ya Allahu ya maljal qasid ghasahu. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa kweli tuna furaha sana na furaha yetu kubwa, tunawashukuru wahisani wetu watu wa WIPAS kuja kutuletea kisima hiki, na kisima hiki kimekuwa asbabi ya kuondosha adha ambazo zilikuwa zinapatikaniwa katika eneo hili, hususan katika jamii ambayo imetuzunguka katika eneo hili, kwa sababu walikuwa wanapata shida ya maji, maji walikuwa wanakwenda mbali, lakini kupitia WIPAS imekuwa changamoto ile ya maji imekwisha na tumepata maji msikitini, na alhamdulillah, na jamii kiujumla nayo inanufaika kupitia kisima hiki. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awafanyie wepesi na awatie baraka katika hili, na si hapa tu, iwe na sehemu nyingine inshallah biidhnillah taala. Kwa haya tuna mengi tunasema, tunashukuru sana. Wabillahi tawfiki, Mwenyezi Mungu ajaze heri. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Taala barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sadaqallahu alazim. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake, fadhila yake, huruma yake na msaada wake kutusaidia sisi na kutuongoza kuleta kisima hii au kufanya kazi hii ya kutoa huduma ya maji. Na hii ni muhimu sana. Tunajua maji ni muhimu kwa binadamu na kwa mimea na hata kwa wanyama. Kwa hiyo maji ni muhimu sana sana. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata tukaweza kuja hapa kupitia RUWASA ya Mafia, ofisi ya RUWASA Mafia wametuongoza, na pamoja na mwenyekiti wa serikali hapa tumeshirikiana pamoja na maimamu wa msikiti na ustadh, tumeweza kujenga kisima inshallah. Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kufanya kazi zaidi hiyo. Pia maombi yetu kisima zitunzwe, Mara nyingi sana tunakwenda sehemu nyingine tumechimba visima, visima hazitunzwi, inaharibiwa na haitengenezwi, haihudumiwi, mwisho wake kisima inapotea. Watu wafadhili siku hizi wanagoma kutoa msaada, kuonekana hapana, Tanzania bado hawahitaji msaada, kwa msaada wanapewa hawaithamini. Kwa hivyo sisi hata serikali yetu pia sasa inakuwa mkali kusema hapana, misaada lazima itumike vizuri. Kwa hivyo sisi tunaomba sana ushirikiano wenu, msaada wenu, na kwa machache haya tuombee ndugu zetu na hasa waliotufadhili kisima hii pamoja, tuwasomee sura Al-Fatiha pamoja. Mwenyezi Mungu atupe imani, na wao pia waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awape shafaa maruhumin wote inshallah. Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqadda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam bihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adadi kulli ma'lumin laka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.